Mwanamke akiwa na maendeleo, hususani akiwa na kipato chochote, inasaidia kwenye jamii. Kuna mambo yanayohusu fedha, ile ya kutegemea kusema fedha zinapatikana kwa wanaume tu inakuwa hamna. Nasi wanawake tuliosimama imara na tunajiweza, kukiwa kuna shughuli mbalimbali zinazohitaji fedha, na sisi wanawake tumo kama wanaume.
Mtazamaji wa Mchuchuma TV, leo hii tunaangazia zao la viazi mviringo. Mara nyingi viazi mviringo huzalishwa sana katika mikoa ya nyanda za juu kusini kama Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Songwe, ambako vimekuwa tegemeo kubwa la wakulima katika uchumi. Na kinachovutia zaidi ni kwamba kila kabila linaita jina lake la asili kwa zao hili. Wabena wanaita matosani, Wasafwa wakiita intofeli, Wanyiha wakiita intofanyi, Wakinga wakiita indosi, Wahehe wakiita vitosa na Wanyakyusa wakiita imbatata ya kizungu. Lakini kuna jambo ambalo wengi hawalijui. Pengine wengine walizani viazi vinachumwa juu ya miti kama maembe. Ukweli ni kwamba viazi vinachimbwa ardhini na ndani ya miezi 3 tu unaweza kuvuna na kupata fedha yako. Kwa ekari moja mkulima anaweza kupata kuanzia gunia 80 na kuendelea, huku gunia moja likiuzwa kuanzia shilingi 45,000 na kuendelea. Ndiyo maana zao hili limekuwa msaada mkubwa kwa wakulima wengi. Leo tupo shambani kumsikiliza mkulima wetu akieleza safari yake ya mafanikio kupitia kilimo cha viazi. Jina langu ni Michael Mwamlima na mkulima wetu ni Arumbwage Msigwa.
Jina naitwa Arumbwage Msigwa. Ni mama anayejishughulisha na kilimo cha viazi kama hivi vinavyoonekana, ndio kilichonitoa mpaka saizi kufikia kwenye hali nzuri ya kimaisha. Kwa mwaka wastani nalima eka 2 na ambazo kulingana na hali yangu ya uchumi si kubwa sana, basi huwa najitahidi natoa peto kama hizi zinazoonekana zaidi ya peto 150 kwa ekari 2.
Sawa.
Wastani mimi mashamba na kodi, kwa kama na kodi, kukodi shamba hadi vibarua, kuandaa mashamba, kupanda, uandaji wa mbegu, mbolea, nafikia hadi milioni 5 kwa ekari 2.
Sawa, labda wewe changamoto gani ambayo unakutana nayo wakati unazalisha viazi?
Changamoto ninazokutana nazo wakati wa huduma za haya mazao hasa hivi viazi, kwanza vibarua wao wanasumbua. Unaweza kukuta mazao unapishana na ule muda wa kuhudumia, maana unatakiwa uhudumie kwa wakati. Viazi vyenyewe huduma zake ni za papo kwa papo. Kwa maana hiyo sasa, ule muda wa kwanza kuhudumia viazi, vibarua wale huwa wanasumbua. Nje na vibarua, wakati wa kuhudumia viazi, ukungu wa unaathiri sana viazi. Kwa ukipishana tu uwekaji wa dawa, basi viazi unaviharibu.
Sawa, mpaka sasa una miaka mingapi kwenye uzalishaji wa viazi?
Nina miaka isiyopungua miaka 10.
Sawa. Pengine ambao wanataka kuingia kwenye sekta ya kilimo cha viazi waanzie wapi na nini wafanye?
Kwa yule atakayetaka kuingia kwenye kilimo hiki cha viazi, namshauri asianze kwa kuandaa eka nyingi, aanze kwa kuandaa wastani eka 1 ambayo ataweza kupambana nayo na akaimudu, akavuna, akapata kipato kikubwa. Lakini akianza kwa kuandaa mashamba mengi atashindwa huduma, hatimaye vitamkata na atajutia kabisa.
Na tofauti gani kati ya viazi na mazao mengine kwenye upande wa kupata pesa ya haraka?
Tofauti, viazi vyenyewe ni bora kwa sababu unavuna kwa mara moja, unapata hela kwa wakati, lakini tofauti na mahindi, mahindi yenyewe hata ukivuna bado huwezi kusema unauza yote kwa pamoja, na fedha ya mahindi na viazi ni tofauti. Viazi ni ya mara moja, hafu ni hela nzuri, ila sio mahindi. Viazi vimeninufaisha kwa maana ya maisha yangu yamekuwa mazuri kupitia, japo nalima sehemu ndogo, lakini nauza kwa wakati na huwa sishangai soko linavyokuja, basi na mimi Naiwahi fursa, nauza, siwezi kupishana na soko, kwa hiyo nimenufaika.
Sawa. Kwa Tanzania wakulima walio wengi ambao wanaingiza fedha nyingi kupitia kilimo mara nyingi huwa wanakuwepo ni wanaume. Wewe umethubutu vipi kama mwanamke?
Mimi nilivyoona kwa sisi wanawake tupo nyuma nyuma, sikukubali, nikasema lazima na mimi nithubutu kwenye hichi kilimo, japo nije nifanikiwe ndoto zangu na nikawa na mimi kama wanaume wanaotushinda, na mimi nikasema siwezi kushindwa, hata kama ni mama mjane, siwezi kushindwa. Mwanamke akiwa na maendeleo, hususani akiwa na kipato chochote, inasaidia kwenye jamii. Kuna mambo yanayohusu fedha, ile ya kutegemea kusema fedha zinapatikana kwa wanaume tu inakuwa hamna. Nasi wanawake tuliosimama imara na tunajiweza, kukiwa kuna shughuli mbalimbali zinazohitaji fedha, na sisi wanawake tumo kama wanaume.
Sawa, unawaambia nini wanawake wenzako?
Nawasa wanawake wenzangu wanaonitazama kwenye video hii wapambane, wasingojee kutegemea kwa wanaume, wasimame imara, wanawake tunaweza.
Mtu anataka kufahamu ni viazi gani ambavyo vinazalishwa katika maeneo haya na utofauti wake katika masoko na ukomaji vipoje? Tunaomba tuelezee kwa kina.
Kwa eneo letu hili, viazi vinavyolimwa na vinavyotoa kipato kizuri tunavyo hivi hapa vinavyoonekana, vinaitwa Kadinya, ndo tunavyovilima sana. Zaidi ya hapo, kwa maana ya walaji, kuna aina ya CP nayo ipo vizuri. Halafu kuna Obama. Obama yenyewe soko lake sio zuri sana, japo tunalima kwa wingi, lakini soko lake halipo vizuri sana. Tunategemea hasa hasa hii Kadinya, soko lake lipo vizuri.
Sawa, hiyo Sangita ndo ipoje na hiyo nyingine, aina nyingine zipoje?
Kuna Sangita yenyewe japo ipo lakini haijaenea sana, ile tunaiita mwendo kasi. Ukishaipanda kuota haikawii, pia pale chini ikishakomaa inaanza kutoa tena mashina. Kwa hiyo pale chini haitakiwi kuchelewa, unatakiwa itoe. Ukiitoa tena haitakiwi ikae sana juu, unapanda. Kwa hiyo ile inahitaji maji machache. Kwa hiyo yenyewe ni mzunguko tu, unatoa nchi kavu unapeleka kwenye kumwagilia mara bustanini. Kwa hiyo ile ni mwendo kasi, kisoko haipo vizuri sana. CP yenyewe kwa walaji ni nzuri sana na ni tamu hata kwa kula. Ni tamu sana na ndo tunayotegemea kwa maana ya kula, lakini ulimaji wake sio mwingi sana kutokana na wanunuzi wanavyonunua huko hawajaielewa. Wao wanachoangalia ubora wa ukubwa wa kiazi, lakini kwa sisi tunaozalisha tunafahamu ile kwa ulaji ndo nzuri, japo kipato chake huwa hakiwi kingi kama Kadinya. Na washauri wakulima wenzangu walime Kadinya. Kadinya yenyewe ina kipato kizuri sana, hata ukipeleka sokoni kule saizi watumiaji wa viazi kwa maana ya chipsi wanaipenda hii Kadinya kwa sababu umenyaji wake ni rahisi.
Sawa, na masoko yapoje ya hivi viazi?
Masoko yapo vizuri, kasoro tu madalali. Tufanye ule mnyororo wa wafanyabiashara mpaka kumfikia mkulima. Bei zinakuwa chini kupitia hawa madalali, maana wao wanapigia hesabu hata hadi za transporter zinakata kwa mkulima, kwa bei inashuka. Mfano saizi Kifuku hivi mvua zinanyesha, barabara mbovu, kwa hiyo wanashandi kutumia vyombo vya maguta. Kwa hiyo zile gharama zote zile zinakata kwa mkulima. Kwa maana hiyo upande wa masoko ndo yanatushusha wakulima.